Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Mr. Martin Ludovic Gahuli, ni mkuu wa shule ya sekondari Chigongwe. Shule yetu hapa kuna miradi ambayo imeshatekelezwa ambayo ni madarasa mawili pamoja na maabara mbili ya biology na ya physics na ya chemistry. Maabara ya tatu ya fizikia haijakamilika, lakini hizi maabara mbili ya biology na ya chemistry zimekamilika, lakini vyumba viwili vya madarasa navyo vimekamilika na vinatumika. Kwa hiyo tunaweza nikasema kwa ujumla kwamba ninashukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mchango mkubwa ambao anaendelea kuutoa kwenye sekta ya elimu, na tumeona kwa kweli mafanikio yake kwamba hiyo miundombinu imetusaidia sana, kwa sababu mpaka saa hizi vyumba vya darasa vilivyopo vyote vinatumika, kitu ambacho kama visingekuwa vimejengwa inawezekana wanafunzi tungepata changamoto wapi pa kuwaweka, wasingeweza kukaa darasani kwa uwiano ambao ni wa kitaalamu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi ni shukuru serikali yangu kwa kuwa watoto sasa wanapata kile ambacho walipaswa au wanastahili kukipata, na mpaka sasa tunavyoendelea wanafunzi wanajiandaa na mitihani ya utimilifu kwa maana ya mitihani ya mock, wanaanza Jumatatu tarehe 12, na baadhi yao wako kambi hapa, wanalala hapa, wanafunzi takriban 98 kwa ajili ya kujiandaa na hiyo mitihani. Yote haya ni katika jitihada za kuwafanya waweze kufanya vizuri, kwa sababu lengo la serikali yetu ni kuhakikisha kwamba kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anakwenda shule na anapata elimu inayostahili kwa ajili ya maisha yake baadaye. Nipende kushukuru sana serikali yangu na uongozi wote wa kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hata taifa kwa jumla. Asante sana.
Lakini mtaa mwingine ni mtaa mama sasa, mtaa wa Chigongwe ambao ndio una nembo ya kata ya Chigongwe. Mtaa huu una shule ya sekondari ambayo shule ya sekondari kuna madarasa manne tuliingiziwa milioni 85 kwa ajili ya umaliziaji, lakini pia tuna maabara mbili zimeshakamilika, kwa hiyo bado maabara moja kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Lakini pia hapo hapo sekondari tuna ujenzi wa choo cha shule nacho kimekamilika, tuliingiziwa shilingi milioni 14 na pointi. Mradi umekamilika na wanafunzi wanatumia kwa ajili ya kujihifadhi.